Katika onyo kwa wakuu wa shule wanaotaka wazazi kulipia ada ya masomo, Rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Busia alifokea wakuu wa shule na kutaka wanafunzi wote waruhusiwe shuleni wawe wamelipia ada au la.
Na mimi nataka niwaulize wazazi, kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa.
Kiongozi wa taifa anasikitika kuwa baadhi ya walimu wakuu wa shule kadhaa wanawanyanyasa wazazi licha ya kutolewa kwa fedha za ufadhili wa elimu za shule takriban shilingi bilioni 62.
Serikali ya Kenya hii Januari, sio ya last year, hii Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya.
Wizara ya Elimu imeagizwa kuhakikisha kuwa walimu wakuu wanafuata maagizo hayo.
Msikie kutoka kwangu, kwa sababu hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ili hali serikali imetoa pesa.
Ruto pia alichukua muda kutetea ajenda yake ya afya ya jamii.
Wale wenzetu kama mimi na wengine ambao tuko na bima, comprehensive insurance cover, tusipange njama ya kuzuia ati hao watu wadogo wasipate bima yao ambayo inatoshana na mfuko yao, ama wale hawana tusiwalipie.
Rais aligeukia upinzani na kutaka muungano wa Azimio kutoa suluhu mbadala kwa sera zake badala ya pingamizi pekee.
Mnaona ile hasara tunapata? Alafu kuna watu wengine wananivalia masufuria ati tuendelee kuagiza kutoka nje. Mimi nikuulize wewe, mtu ya hapa Sirisia na mtu ya Bungoma, hata kwa dawa, hata kwa uganga, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itateremka? Si ni ujinga?
Anashikilia kuwa mipango yake kubadili mkondo wa taifa bado ipo sambamba na kuwataka vijana kuchangamkia fursa za ajira zinazotolewa na serikali yake. Rais aliendelea kurushia ndoano wakazi wa eneo hilo ambalo limefahamika kuwa ngome ya kisiasa ya kinara wa Azimio Raila Odinga.
Nyinyi wakati mnataka mtu ya kufanya kazi mnatafuta Ruto, si ndio? Lakini siku ya kupiga kura mnapigia mwingine mwenye hafanyi kitu.
Kuona jamii ya hapa kwa umoja vile wanarudi wote kwa serikali, hiyo ndiye imefurahisha roho yangu.
Hawa wananchi wa Teso wamesema wamerudi kwa serikali.
Ziara katika kaunti ya Busia ilishuhudia kiongozi wa taifa akimsihi gavana Paul Otuoma amteme Odinga na kuungana naye.
Hii Busia sio koloni ya kaunti nyingine yoyote, na ni lazima tuheshimu viongozi wetu wote, akiwemo huyu Governor Otuoma wa hapa, afanye kazi na rais.
Wito wa kuvumiliana kisiasa ulikithiri katika maombi ya leo, huku spika wa bunge la taifa Moses Wetangula akiwataka viongozi kuzingatia maendeleo na kupunguza siasa.
Another time will come, wale wanataka kucompete, filimbi itapigwa na ikilia waingie uwanjani. But for now, let's focus singularly on resolving the challenges that face our country.
Tuko Kenya ni demokrasia. Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kufanya siasa ya kuchaguliwa na kuna time pia ya kusema wale wamepewa nafasi wapewe nafasi ya kutosha kuweza kufanya hiyo kazi.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alidai kuwa vyombo vya habari vimekosea kwa madai kuwa Kenya inazozana na majirani wake.
Kenya is not at war with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii.
Wiki iliyopita kilichoonekana kama vita vya kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania kilizua kizaazaa baada ya Tanzania kutangaza mipango ya kulifungia shirika la ndege la Kenya Airways kuhudumu Tanzania. Lakini akikubali kuwa zipo nchi za Afrika Mashariki ambazo zina vita na misukosuko ya kisiasa, Mudavadi anasema kuwa kukiwa na mzozo wowote, suluhisho lazima lipatikane. Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Busia inawadia siku chache baada ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga kutembelea eneo hilo ili kupigia debe chama chake cha ODM. Hii ikiwa ni ziara ya tatu katika kaunti ya Busia tangu kuingia madarakani, na ziara hiyo ya Rais William Ruto Alizindua miradi kadhaa. Martin Opio, runinga ya K24, Nairobi.